Kutoka Kenya, mtuhumiwa wa mauaji ya kikatili ya wanawake ambao miili yao ilipatikana kwenye jalala lililopo kitongoji cha Mukuru, kaunti ya Nairobi nchini Kenya, Collins Jomaisi Khalisia mwenye umri wa miaka 33 amekamatwa mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi, ambapo mtuhumiwa huyo amedai kwamba mhanga wa kwanza alikuwa mke wake. Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema Collins Khalisia anatoka kaunti ya Vihiga ambapo alikamatwa akiwa mafichoni. Aidha, polisi wamesema tayari wamepata miili 9, hivyo wamewataka watu waliopotelewa na wapendwa wao kuripoti polisi. Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai Mohamed Amini amesema baada ya kumhoji mtuhumiwa huyo amekiri kufanya mauaji hayo na kwamba ameshaua wanawake zaidi ya 42 kati ya mwaka 2022 hadi Julai 11 mwaka 2024. Maafisa upelelezi nchini Kenya wamesema wamefanikiwa kupata kadi 24 za simu, simu 8, upanga na kipakatalishi, ambapo wanaamini mtuhumiwa Collins amekuwa akivitumia vitu hivyo na kufanya mauaji hayo ya kinyama.